Zilizotufikia hivi punde bwana, ile kesi ambayo ilikuwa inamkabili mcheza filamu nchini Marekani Will Smith, baada ya ile kesi ilikuwa ikimkabili juzi za masiku kama mawili matatu hivi yalikuwa yamepita hapo nyuma. Sasa Will Smith baada ya kumpiga kofi Rock, sasa ile kesi inaona kama vile imeshika kasi hivi. Sasa kuna taarifa zinasemekana kwamba mitandao mbalimbali ya Marekani imeripoti kuwa kwamba Netflix imesitisha kuonesha filamu mpya ya Will Smith ambaye mwenye umri wa miaka 53 itwayo Fast and Loose kutokana na tukio lililotokea kwenye tuzo za Oscar kwa Smith kumpiga kibao mchekeshaji Chris Rock kwenye stage ya Oscar. Sio Netflix peke yao walioripoti kumwekea pause Will Smith, bali hata kampuni ya SONY nayo imeripoti kusitisha utayarishaji wa mwendelezo wa movie ya Bad Boys 4 ya Will Smith ambayo ilikuwa kwenye mipango ya hivi karibuni, na tayari Will Smith alikuwa ameshakabidhiwa skripti yenye kurasa zaidi ya kurasa 40 na saa chache kabla ya tuzo za Oscar. Nikurudishe nyuma kidogo, sababu iliyokuwa imempelekea mpaka Will Smith kuweza kuwepo nje ya mchongo huu na Netflix pamoja na SONY kumwekea kikwazo kikubwa. Siku za hivi karibuni kulikuwa na tuzo pale za Oscar Grammy nchini Marekani. Sasa Will Smith aliweza kupanda jukwani. Sasa yule mchekeshaji Rock aliweza kumdhihaki mpenzi wa Will Smith. Na kitu gani ambacho alichomdhihaki? Mpenzi wa Will Smith ana maradhi ya nywele kuanguka anguka. Sasa Rock kama vile alimletea dhihaka hivi mpenzi wa Will Smith. Sasa Will Smith baada ya kuona kama vile anamletea madharau afu mbele ya mpenzi wake, ndipo Will Smith baada ya kumtia kofi Rock, na mwisho wa siku kesi ikawa kubwa sana. Baadhi ya watu ambao walioweza kuhudhuria katika tuzo za Oscar waliweza kustaajabishwa na kile ambacho alichokifanya Will Smith. Sasa kwa ule mchongo ambao yeye Will Smith aliyofanya kumpiga kofi Rock, basi inaona kama vile ndio imeanza hivi kuwa kikwazo sana. Sasa kampuni ya Netflix pamoja na kampuni ya SONY wao wameweza kabisa, bwana huyu jamaa bwana kama vile hatufai bwana, kama vile nidhamu hana, ameweza kumtendea kitu ambacho sio sahihi kwa mtu mwingine. Sasa alichokifanya Will Smith kumtetea mpenzi wake kama vile amemletea dharau, hii kwake binafsi anaona kama vile alikuwa sahihi. Sasa kwa watu wa pembeni wameona kama vile Will Smith kama vile kitendo ambacho alichokifanya sio sahihi sana pale kwenye stage za tuzo za Oscar. Kwa hiyo kadri muda unavyozidi kuongezeka, taarifa kutoka nchini Marekani tutakuwa wa kwanza kabisa kufuatilia kwenye peji zetu mbalimbali kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Instagram tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kutembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz ili kuweza kupata habari popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni TrendingEx, ilikuwa inamkabili Will Smith nchini Marekani. Tutakujuza kwa yale ambayo ulikuwa haujajua. Utakuwa mjanja zaidi ukifanya kama una subscribe kwenye YouTube channel yetu, itakumetisha zaidi. Subscribe pale ili kuweza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Mimi ni mpekuzi.com na hii ilikuwa ni TrendingEx.